Viongozi haramu wa serikali ya CCM, wakati mlipokuwa mmefanya mauaji ya tarehe 29 mwaka jana mwezi wa 10, mlipoua wananchi ambao walikuwa wanadai haki na kuchukua miili yao kupeleka pasipojulikana na kuacha wazazi wao wakihuzunika na kutokujua miili ya watoto wao ilipopelekwa, mlinyamaza kimya kama vile hamjui kilichotokea, na mlifunika kila sehemu ili dunia isijue kwamba Tanganyika Rais haramu Samia aliua wananchi wake ili kukaa kwenye kiti cha urais. Nafikiri unasahau maneno ambayo ulikuwa unatuambia sisi wananchi pale ulipotuma polisi kufanya mauaji. Labda nikukumbushe kidogo Samia, ulisema walistahili kufa sababu hakuna nguvu ingine ambayo ingetumika. Na sisi wananchi tunarudisha majibu, tunasema hivi, viongozi haramu ambao hatukuwachagua wanastahili kufa na wananchi kusherekea. Kwa nini tuhuzunike? Sababu zipi zinatufanya sisi wananchi hadi tuhuzunike? Hawa viongozi wanaokufa walitufanyia nini sisi wananchi? Wananchi wakati wanalalamika na kutafuta misaada, walikaa kimya na kujaza matumbo yao na kukaa kwenye majumba yao ya kifahari na kuendesha magari yao pasipo kujua kwamba siku moja watakufa, wakiwa kwenye madaraka ambao hatukuwachagua. Zaidi ya ukatili na unyanyasaji waliotufanyia sisi wananchi, leo ni kwa sababu gani sisi wananchi tusisherekee? Wananchi mnapaswa kusherekea kwa kila kiongozi atakayekufa.